Naam, hii ni sehemu ya mwisho msikilizaji ya rafiki yetu Aisha, Kivuruge Aisha, na alituambia kwamba kabla ya kumtoa kwenye mtego Mr. anataka mpitie kidogo. Mtayarishaji ni Rita Story na ninayekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi, lakini ningependa uniambie kwenye comment kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho ni kitu gani kilichokuvutia zaidi kwenye hii simulizi. Okay, tunasonga mbele. Basi bwana, baada ya kuwaza yote hayo, nilivuta kiti nikakaa karibu yake na kumwambia kwamba Mr. Kim, naomba niwe mwazi kwako. Mimi sio msichana dhaifu wala sina nidhamu ya woga. Yes, najua ni bosi wangu na hapa niko kazini, lakini hii haitoshi kunifanya niwe dhaifu na mwoga kama unavyotaka, sawa? Na kuheshimu na naheshimu kazi yangu. Vivyo hivyo wewe unapaswa kuniheshimu na kusimama kwenye mipaka yako. Nadhani toka siku ya kwanza uliniona tofauti na wadada wote waliowahi kufika hapa. Yes, hukukosea. Niko tofauti. Yaani mimi sijakuzwa kuogopa kitu ama mtu, ila kuheshimu. Kujiweka vibaya kuanzia mavazi hadi muonekano sio sheria. Yaani sio sheria mama kwa mdada wa kazi. Nina haki ya kuvaa nguo nzuri. Nina haki ya kusuka vizuri. Nina haki ya kupaka chochote ninachokitaka. Kwa sababu huna mamlaka yoyote na mwili wangu. Wala huna mamlaka ya kuamua lolote nje ya majukumu yangu. Mwili wangu, vaa yangu ni jukumu langu na sio lako wewe. Wewe unachopaswa kuangalia ni kazi zako zinaenda ama ziendi basi. So please behave yourself na uniache niwe mimi. Nilivyosema hivyo alitabasamu tu. Sasa sikutarajia unaweza kuongea maneno haya mbele yangu tena ukiniangalia usoni bila kupepesa macho. Wewe sio msichana wa kazi. Hebu niambie, wewe ni nani? Mimi ni Aisha, msaidizi wenu. And yes, kujiamini ni kawaida yangu. Vipi, una wasiwasi ama unahisi nitakuwa nani? Eh? Come on. Hupaswi kuwa na wasiwasi. Kabla ya kuja hapa nilikuwa tayari nishapikwa kuwa binti niliye sasa. So ondoa shaka. Alafu kingine, mwachege kuweka fikra za kuwa msaidizi anapaswa kuwa mnyonge na dhaifu. Hii ni kazi kama kazi zingine. Heshima na utu vinatakiwa. Niliongea hivyo na kuinuka nikitaka kuondoka. Ajabu, alinishika mkono kunizuia nisiondoke. Nilimwangalia tu na nikautazama ule mkono wake alionishika na kumwangalia usoni. Alikuwa akaweka uso wa mbuzi. Basi aliniuliza kwa sauti iliyojaa kitisho na ukali ndani yake. Aliniambia kwamba we ni nani? Niseme tu niliogopa, maana sio kwa sura na sauti ile jamani. Na maji nilikuwa nimeshavulia nguo. So nikafukia hofu na uoga. Msaidizi wako, lakini pia ni mkombozi wa hatima yako. Niliongea sasa nikimwangalia kwa jicho la ujasiri, tena ule ujasiri wa hali ya juu sana, huku tabasamu likikamilisha kujiamini. Hakimu alikaa kimya. Alinitazama tu karibia dakika mbili, nami sikuangalia pembeni wala kupepesa macho yangu. Nilimwangalia straight machoni. Taratibu akaniachia mkono, nikauangalia mkono wangu sasa nikitabasamu. Aha, nikupikia nini? Sitaki chochote. Aliongea na kunipa kisogo. Nikamwangalia tu na kurudi kukaa. Alivyoona nimekaa akauliza tena, unataka nini? Nataka kuongea na wewe. Sipo kwenye mudi ya kuongea. Ni kweli hata mimi mwenyewe naona, ila sorry, nahitaji kuuliza maswali machache. Na naomba nikuvunjie heshima kidogo, maana umeshanikanya na kunitaka niwe na heshima. Mr. Kim, hivyo unajipenda kweli? Binti, kafanya kazi zako. Kazi zangu zipi sasa? Hujui kama hii ndio kazi yangu kuu inaonifanya niwe hapa? Unamaanisha nini? Maana yangu ni kwamba moja ya jukumu langu ni kuhakikisha wewe unakuwa salama. I mean, nyie wote. So nakuuliza, unajipenda ama umeshajichukia na kujikatia tamaa? Naongea kwa mara ya mwisho, inuka kafanya kazi zako wewe. Unakasirika? Umekasirika kwa sababu tayari umeshaelewa namaanisha nini? Sikia Kim, unachokifanya wewe ni kujiangamiza, kitu ambacho ni ujinga na kutokujipenda. Maisha yako hayaamuliwi na mtu wala uwepo wa mtu yeyote kwenye maisha yako. Ila kwa kuwa hujui thamani yako, umeruhusu mtu kuamua maisha yako yaweje. Acha nikuibie siri moja, ukiendelea kuwa hivi, yani ukiendelea kuwa hivi ulivyo, utapoteza kila kitu kwenye maisha yako. Na kitu cha muhimu kuliko vyote, utapoteza maisha yako. Sasa endelea kuwa mnyonge na kukumbatia huo ujinga wa kuitwa mapenzi. Ufe tukuzike.
Na baada ya kukuzika mkeo ataendelea kula bata na mwanaume mwingine huko. Na wewe utakuwa unanyofolewa na wadudu kaburini. Sasa endelea. Niliongea na kuinuka, nikamwacha akiwa haamini kama nimeongea maneno yale. Nilitoka nje ya chumba, nikapumua kwa nguvu sasa nikiwa nimeshika kifua. Ah, we, kuongea mbele ya huyu jamaa sio rahisi. Ilibaki kidogo tu roho iachane na mwili. Maana sio kwa hofu ile rahisi. Nimemaliza kazi, nisepe hii sehemu sasa, ya maana hii sehemu naona kama sio salama kabisa. Na natamani ingekuwa rahisi kumwambia moja kwa moja, ila kwa namna anavyompenda mke wake sio rahisi. Kwanza itaonekana mchawi. Nije kutimuliwa, andaliwe kombola lingine bure. Basi bwana, nilipika na baada ya kumaliza kupika nikampelekea chumbani na kufika nikaweka mezani, kisha nikamuuliza kwamba unahitaji msaada wa kuinuliwa au unaweza. Bila hata kuniangalia akaniambia unaweza kwenda. Nikasema poa. Niliondoka zangu bwana. Akajinua mwenyewe na hadi kilipo chakula na kuanza kula. Siku hii iliisha bwana. Angel hakurudi nyumbani. Alilala wapi? Kwa mpenzi wake. Na siku iliyofuata pia hakurudi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni ile ile, kumfanya amke kwenye usingizi mzito wa ujinga. Japo ukali, kunitishia ama kunifukuza vilikuwa ni vya kutosha, lakini sikujali. Nilichojali ni kimoja tu. Hakuna neno ambalo lilidondoka chini. Anaweza kujifanya mkali na shupavu, ila maneno namuingia. Na muda si mrefu nitaanza kuona matunda. Na kweli bwana, baada ya wiki tatu kupita, jamaa alianza kuniongelesha kwa upole kabisa. Ikawa hata kupiga story tunapiga, japo bado alisimama kwenye mipaka yake, ila walau mwanga ulionekana. Sasa nikaona hapa ni muda wa kumalizia kazi yangu. Nikamwambia Angel nahitaji nafasi ya kumaliza kazi yangu. Nikiwa na maana aondoke, kama ni nje ya mkoa ama huko nje ya nchi ni yeye tu, ila kikubwa afanye awezavyo asiwepo nyumbani. Sasa huyu mjinga bwana si akakubali. Akatafuta safari yeye na mzinzi mwenzie, wakaenda na kuniachia nyumbani, wakaniacha nyumbani na mmewe pamoja na watoto. Niseme tu msikilizaji, hii nafasi nilijua kuitendea haki. Na hapo ndipo nilijua akili ya mwanadamu au hisia hubadilishwa kutokana na mtu na mtu. Hakimu aliyekuwa mkali wala hakutaka mazoea na mwanamke tofauti na mke wake aliye nizoea kupitiliza. Na hisi pia alianza kunielewa. Maana muda mwingi aliutumia kuwa na mimi, au zilikuwa ni nyingi. Kuna muda tulitoka wenyewe na kuna muda tulitoka na watoto. Siku zikakata mdogo mdogo. Ukweli ilifikia muda nikatamani Angel asirudi, maana kama akirudi sitapata muda wa kuwa karibu na Hakimu wala kula raha hizi. Na sijui hata nilikutwa na nini, ila nilijikuta tunampenda Hakim kuliko kawaida. Mwanzoni nilihisi ni mazoea tu, ila haikuwa hivyo, ni mapenzi. Niliona sio sawa kwangu kumpenda Hakim, maana akishajua ukweli ni wazi hatuamini mapenzi tena. Hivyo nafasi ya mimi kuwa naye haitakuwepo kabisa. Kwa hiyo natakiwa tu kufanya juu chini, nafuta hizi hisia kabla sijaingia kwenye matatizo. Mungu nisaidie. Halafu ndugu yangu, lile wazo sijui nipite naye, I say, lilifutika kwa kuhofia ninaweza kuzama zaidi. Nikatamani kuondoka, lakini nitaondokaje? Vipi kama akipangiwa mpango mwingine ambao utakuwa hatari zaidi? Si atadhulika, na akidhulika sitaweza kujisamehe. So hapa kitu ni kimoja tu, namuelezea machafu yote ya mke wake ili ajue kabla. Basi baada ya kuamua hivyo, nilisubiri weekend atakapokuwa nyumbani ndo nimuelezee, nisijue kuna kitu kitatokea leo hii. Unajua ni kitu gani? Bwana we, siku hii bwana, baada ya kufanya shughuli zangu, nilioga na kukaa kusubiri watoto watoke shule. Nikashangaa Hakimu ananipigia na kuniambia kwamba watoto hawatarudi nyumbani. Na mimi pia nisipike chochote. Nilishangaa na kuuliza kwa nini, akasema kwamba wanaenda kwa bibi yao. Mimi sikuwa na neno zaidi ya sawa. Akaniuliza uko sawa, lakini mimi nikajibu ya niko poa, sijui wewe. Akasema basi tutaonana baadaye. Nikamwambia sawa, kazi njema. Simu ilikatwa, nikawasha zangu TV na kuangalia movie. Muda ulienda, ikafika jioni, baba mwenye nyumba alikuja. Nikapokea matunda nikapeleka jikoni. Akaingia chumbani na kubadilisha nguo, kisha akaja jikoni na kuniambia kwamba leo nataka nikupikie, so niambie unataka kula nini? Yaani wewe unataka kunipikia mimi? Yeah. Nilitaka kutoka kama siku zingine, ila nimeona nifanye iwe special. So niambie unataka kula nini? Mwache zako bwana. Niliongea na kucheka kimasiala. Akanisogelea karibu akiwa akaweka uso wa serious. Nadhani unanifahamu mimi sinaga matani sana na wewe. So naomba uniambie Aisha, unataka kula nini leo? Hivi kumbe issue iko serious? Niliwaza na kumtajia ninachotaka kula, akachukua apron na kuvaa, Nikataka nimtolee vitu, akanizuia na kuniambia kwamba kaa hapo, nitafanya kila kitu mwenyewe. Basi mimi ni nani sasa nimpinge bosi wangu? Nilivuta kiti nikakaa. Kabla ya kupika akanitengenezea matunda na kunipatia nishtue tumbo kidogo. Mtoto wa mama fulani akapika masotojo pale na alivyomaliza akaniambia kwamba nenda kaangalie TV sebuleni niandae meza. Basi mimi sikubisha. Nikainuka na kwenda sebuleni nikawasha TV na kuangalia, akapanga chakula pale na alivyomaliza akaja akiwa na mfuko. Kufika akanipatia ule mfuko na kuniambia kwamba nitafurahi kuona ukiwa umevaa hii nguo. Sasa mimi niliangalia ule mfuko, nikapokea na kushukuru, kisha nikaingia nao chumbani. Kufika nikafungua na kukuta ni gauni ndefu yenye mpasuo mrefu. Kulikuwa kuna viatu, cheni, heleni na perfume. Mtoto wa kike nikaingia bafuni nikaoga vizuri na kuvaa, kisha nikatoka na kukuta akiwa tayari. Alivyoniona akainuka na kunyoosha mkono kunitaka nimshike. Bila kubisha, nilimshika tukaongozana hadi mezani, akaniwekea kiti vizuri kabisa, nikakaa na akaniambia kwamba karibu sana. Niliitikia tu asante, huku kichwani nikisema Mungu saidia isiwe kama ninavyowaza. Basi bwana. Unajua msikilizaji, kwanza hii picha iliyopo sasa hivi inazungumza kuliko hata maneno. Basi tulianza kula taratibu pale, huku muda mwingi Hakim alikuwa akiniangalia. Na kwa namna alivyokuwa akiniangalia ilitosha kusema bas, kazi niliyoianzisha sasa imesimama. Tayari jamaa kashanizimikia. Na ni kweli, kwani baada ya kula chakula aliomba mazungumzo na mimi. Nilivyokubali tu akashusha ndoano. Nilisikia maneno yote aliyoongea na kutamani awe anatania, lakini hakuwa akitania hata kidogo. Alimaanisha kwa 100%. Kazi ikabaki kwangu. Nikabaki na waza nijibu nini. Moyo wangu unampenda na kumtaka pia, ila akili inagoma kwa kuhofia kuwa yaani hatutokuwa na mwisho mzuri kati yetu. Nachoka mimi mjukuu wenu, nachanganyikiwa aise. Nibaki na muangalie nisielewe nijibu nini. Hakimu alinyosha mikono yake na kunishika usoni taratibu. Kwa aibu nikaangalia chini. Aisha, Hebu naomba uniangalie usoni mama, tazama usoni. Aise, hebu naomba uniambie wewe mtoto wa kike, hivi ukiitwa mama na mtu unayempenda utaendelea kufanya kiburi? Wewe kuweza? Mimi siwezi. Hata sitaki kudanganya, siwezi kabisa. Yaani kitendo cha kuitwa tu mama, yeo, alinipoteza. Basi kiupole nikainua uso wangu na kumwangalia kama alivyotaka. Nikaambiwa wow, good girl. Aish, nitamani kupaa. Ila yenyewe jamani, moyo wangu ni geugeu kinoma noma. Yaani dakika moja nyuma nilikuwa nasema kabisa staki. Na nikaamua kabisa nitamwambia hapana, ila mama moja tu nimegeuza kibao. Na wote tunafahamu ya kwamba mapenzi ni kikohozi. Kitu haizuiliki hata iweje. Kwa hivyo nisilaumiwe tafadhali, sawa eh? Haya jamani. Baada ya kuambiwa good girl, nilibaki na tabasamu tu. Jamaa akaendelea kugongelea msumari. Nyie, kuna watu ukiwapa nafasi ya kuongea na ukamsikiliza tu umekwisha. Basi umekwisha. Yaani mtu anashusha nondo hadi unaona huyu ndo mwanaume niliyekuwa na mgoja kutoka kwa Bwana. Na kutokana na maneno anayoongea unajisahau kabisa kama kaoa, au unaweza kutosahau, ila unapata ushawishi na kuona bwana atakuwa hampendi mkewe. Shikamoo wanaume. Kwa upande wangu nilishawishika kwa 100% na bila kukabwa nikajikuta najibu na kupenda pia. Nilivyojibu hivyo, kijana hakusema neno, akanivuta kwake taratibu na kunikumbatia. Mapigo ya moyo pekee ndo yakabaki kuzungumza. Tulikaa kimya na kusikilizia midundo ya mapigo ya moyo. Ila nikwambie tu, penzi likiwa ndo limeanza, ukijilaza kwenye kifua cha mwenzio unasikia yale mapigo ya moyo kama biti ya mziki mtamu kiasi ambacho hutamani kutoka. Haya, niliyekuwa najibalaguza ndo nishaingia kwenye mtego hivyo. Tutafika wapi? Ni Mungu tu mwenyewe ndo anajua. Wala mimi sitaki kuiumiza akili yangu kuhusu kesho. Na niseme tu mimi siko tayari kuliachia hili penzi. Yaani kama madawa basi nishakuwa teja. Nabaki naishi kwa nguvu ya penzi huku siku za furaha na huzuni zikiamliwa na mfalme wa moyo wangu. Yes, yeye ndo huamua leo nishinde na furaha ama huzuni. Na sio mimi tu, hata yeye alikuwa haambiwi wala hasikii. Niliitawala, yani kwa ufupi niliutawala moyo wake. Wala hakuna wa kuweza kumtikisa kuhusu mimi. Mnajuaga michepuko, tukishika waume za watu tunawajali na kuonyesha mapenzi ya viwango vya juu.
Yaani unamchanganya kwa huba ili mradi tu jina lako lizunguke akilini mwake. Kwa hiyo mchepuko mie nilikaba pande zote kuhakikisha kwamba kijana wa mama mkwe ananifikiria tu mimi. Basi mawiki alikata, hatimaye bibi akarudi. Kufika akauliza maendeleo, nikamwambia kuna uhakika kushinda. Sasa na kwa kuwa muda tuliokubaliana ulikuwa umeisha, ikabidi tuongeze mwingine. Na sasa huyu bidada alivyo mjinga, baada ya kukubaliana kuongeza muda ili nikamilishe kazi yangu, cha kushangaza akaniambia kwamba nafikiri ubebe ujauzito wake. Kusikia hivyo nikabaki nikasema what? Mimba tena? Akasema yes, ili asiweze kukukana. Nilimwangalia vizuri nikamuuliza kwamba yani nibebe mimba alafu baada ya wewe kupata unachotaka nitabakiaje na huyo mtoto? Aisee Aisha, jamani, dawa si zipo kwa ajili ya binadamu sio wanyama. Yani sijakuelewa unamaanisha nini? Jamani, mbona unataka kujifanya uelewi eh? Kwani hujawahi kutoa mimba? Eh? Au wewe sikia, utabeba na nikikamilisha tunaitoa, wala hauwezi kupata shida yoyote. Aya, aya, aya. Hivyo ni chizi nini? Eti nibebe mimba alafu uje kuitoa kisa upumbavu wako? Ah, huyu ni chizi fresh kabisa. Msikilizaji, niliongea hivyo moyoni na kubaki na muangalia tu. Walai nilimind kwa namna ambavyo amenichukulia. Kwa hiyo anaona ni maisha yangu ni ya kuchezewa kiasi hicho. Ila fresh, acha nimkubalie ajione mshindi. Ila mwisho wa siku, hey, nitapindua meza kibabe, hataamini. Bila kuonesha kuchukizwa na kauli yake, nitabasamu na kumwambia kwamba sawa, niko tayari kwa lolote utakalo, mimi nitafanya. Kusikia hivyo alicheka, akasema kwamba ndio maana nakupenda jamani, kwa akili hii, yani niamini mimi utatoboa mapema sana. Huko sahihi, nitatoboa mapema sana na wewe utapoteza, na nitahakikisha hupati hata mia mbovu, mpuuzi wewe. Basi baada ya kukubaliana hivyo, maisha yaliendelea, akaendelea kufanya upuuzi wake na mimi nikaendelea kupalilia penzi langu. Tuliishi nyumba moja na mapenzi yalikuwa kila itwapo leo. Hakimu alibadilika sana. Yaani kule kuumiza kichwa sijeti bibi asiporudi kwanza kuwaza kulipotea kabisa. Jamaa akawa kama hayuko vile. Bibi Angel hakuona kama ni shida. Si ndio alichotaka? So akawa anafurahia na kuwa tayari kwa ushindi, asijue hata shida. Unajua yani kuna wakati inabidi ujiulize mara mbili mbili. Mtu ambaye alikuwa anakunyenyekea, mtu ambaye alikuwa anakujali, mtu ambaye alikuwa anakubembeleza, akija kustop na akaendelea na mishe zake, hana time na wewe. Usijione mshindi. So tuliendelea kupenzika, penzi likawa kilo 150. Ilifikia hatua hadi Hakimu akawa sasa hawezi kujizuia. Kuona hivyo akaona si sawa mimi kuendelea kuwa pale, maana ni kama aliona nakosa uhuru. So siku akaniambia kwamba Aisha, naomba nikutoe humu ndani ukaishi sehemu nyingine, kwa sababu natamani kila mmoja wetu awe huru na mwenzake. Kuwa huru ina maana tukiwa hapa hakuna uhuru ama? Yeah. Na pia sio sawa, naona kama nitakuingiza kwenye vita ambavyo hukutakiwa kuwepo. Ninajali amani yako na usalama wako pia, so please naomba usikatae. Sawa, lakini vipi kuhusu watoto? Utatafuta msaidizi mwingine ama? No, hapana. Sitatafuta msaidizi, ila atakuja mdogo wangu. Okay. Lakini mimi sioni sababu ya wewe kuanza kuhangaika kunitafutia sehemu ya kukaa, maana kwetu ni huku huku, so mimi naona rudi tu nyumbani na tutakuwa tunaonana wakati wote utakaonihitaji. No, hapana. Nadhani unafahamu kwamba mimi ni mwanaume na ni jukumu langu kukutunza wewe mwanamke wangu. Na pia sioni sababu ya wewe kurudi kukaa kwenye ile hali. Unatoka hapa ili upate uhuru. Sawa, ila utamwambiaje sasa mke wako? Maana ndio aliyenileta. Ah, kuhusu hilo ndo shaka. Mimi nitajua cha kufanya, wewe kuwa tayari tu. Basi maongezi hayo yaliishia hapo, tukapata kinywaji kidogo kisha tukaingia kwenye gari. Nikijua tunafanyaje? Tunarudi nyumbani. Ajabu, Hakimu alishika barabara tofauti kabisa. Tunaenda wapi? I miss you, so tunaenda kupumzika kidogo. Ah, jamani mpenzi. Sasa tukiwa nje ya nyumbani nitamwambia nini mkeo? Baby, sikia bwana, subiri kesho nitatafuta namna ya kumwaga then tutapata muda wa kuwa pamoja. No mama. Sikia, mimi nataka leo. Na usihofu kuhusu ule. Na nimeshakwambia unapokuwa na mimi please usimtaje. Unanitoa kwenye mood. I'm sorry. Lakini mpenzi, no. Usinikatalie.
Unajua nimekuwa mbali na wewe siku nyingi, so please naomba usikatae. Siku nyingi? Mimi tumekutana juzi tu hapo. Ah, kumbe juzi ni karibu. Sikia bwana, mimi siwezi kuvumilia, siwezi kabisa. Kwa hiyo angalia namna yote tu, na unajua sipendi kujibizana jibizana eh. Ndio maana nataka tuende mahali safi penye utulivu, nijilie chakula changu. Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa na kumwambia kwamba unaonaje kama tukirudi nyumbani alafu usiku ukachomoka chap kisha ukarudi kulala. Ah we, hapana. Mambo ya kuzibana midomo mimi siyataki bwana. Wasikia, ondoa shaka, hakuna kibaya kitakachotokea. Na hata akijua mimi niko sawa, acha ajue. Ah, hiyo sio nzuri bwana. Basi tuende nyumbani saizi, bado hajarudi. Tucheze we hadi mida atakaorudi, si ndio? Wazo baya bwana. Watoto wako nyumbani, eh? Na muda huu mwalimu wao anakaribia kufika, so bado wazo langu lina nguvu. Sawa, lakini sikia. Kuliko tuanze kuendesha hapa hadi nyumbani, ni bora tuende hotelini kwa masaa machache then tutarudi nyumbani. Una uhakika utawahi? Yeah. Kweli una uhakika? Usije kuniponza mtoto wa mwanamume mwenzio. Ah, siwezi kukuponza bwana mwanamke wangu. Kwa hiyo si tunaenda ama? Sawa, hayo ndo mambo sasa. Nakupenda sana kwenda huko. Basi alicheka na kuongeza mwendo, tukaenda hadi hoteli fulani vya hadhi ya juu, akalipa pale hao tukaingia room. Kufika huko tukapanda miti, tukapanda mahindi karibia heka nzima. Mtoto wa kike nikajua baada ya kupanda tutarudi nyumbani kama tulivyokubaliana, lakini uliza sasa nirudi. Ila wanaume yaani jamaa alinigeuka mapema sana. Sikuwa na jinsi. Nikachukua simu kutaka kumtafuta Angel ili nimpige Kiswahili. Bahati nzuri nashika simu tu, ananitumia ujumbe kunitaarifu kuwa hawezi kurudi nyumbani. Nilikenua meno kama vile yani nimeona SMS ya imethibitishwa. Hakimu kuona nakenua meno, wivu kaanza kumtafuna. Akahisi nasoma SMS ya mwanaume. Akataka kuuliza ila sasa nilikuwa nishamsoma. So nikamuonyesha SMS aliyotuma Angel, akatabasamu na kuniambia kwamba hatimaye utalala kwa amani sasa. Yeah, hapa nina amani. Niambia unataka nini? Haina haja ya kuuliza bwana. Aliongea kwa sasa akinivutia kwake, tukarudi kwenye dunia yetu. Usiku ule ulipita kwa kishindo sana msikilizaji. Kesho tukarudi nyumbani, kufika tu nikamsaidia kujiandaa kisha akaenda kazini, mimi nikaenda kulala wala hata nipumzishe mwili. Masaa akakata, alipofika mchana simu yangu ikaita. Kuangalia ni kijana niliyemtafuta kwa kazi maalum. Kazi gani msikilizaji? Kumfuatilia Angel kila anapotoka. Na nafanya yote hayo kwa nini? Nataka nipindue meza kabla hajafanya kila anachotaka kufanya. Na ninajua unaweza kujiuliza kulikuwa na haja gani ya kuajili mtu aanze kumfuatilia wakati ninajua kila kitu. Jibu ni kwamba ndio najua, ila unafikiri naweza kumfuata hakimu uso kwa uso eti nimwambie kuwa mke wake ana 1 2 3 sijui na watoto sio wake? We haya, nikiulizwa nimejuaje nitajibu nini? Kwamba alinituma nije kukutega ili niachwe? We, akili yangu iko vizuri sana, siwezi kujaribia hata kidogo. Kwa hiyo hapa nafichua maovu yote kijanja, yaani kama vile nisipo wala kujua lolote. Na najua nikishafanikisha tu Angel atakuwa hana chake hapa, na mimi ndo nitabaki mwanamke pekee wa hakimu. Hii ndio dunia. Ukishindwa kuthamini kitu chako, tutakufundisha kukithamini kikiwa tayari, ikiwa tayari yani umeshakipoteza. Na nishasema sitaki mtu anihukumu. Sitaki kabisa. Tafadhali. Kama ni makosa, ni makosa yangu na maisha ni ya kwangu. So naomba niachwe. Haya basi, nilipokea simu nikaambiwa kazi imekamilika. Nilifurahi sana, nikamwambia kwamba sasa sikia, jioni ya leo nitakutafuta na kukutumia namba ya Hakimu. Kisha utatuma picha na video zake zote, sawa? Alijibu sawa na ukata simu. Mtoto wa kike nikakaa kwa kujichenua. Moyoni nilijisikia vibaya kwani nilijua muda si mrefu mpenzi wangu ataingia kwenye maumivu makali. Ila upande mwingine nilifurahi kuona akitoka kwenye kivuli cha uongo ataingia katika kivuli cha uhalisia. Lakini pia nilifurahi kuona nitaenda kuwa free na yeye kwenye kila kitu. Haya, ngoja mimi niendelee kusubiria jioni ifike, huyu alienda kudanga akirudi aje akutane na surprise yake. Bwana we, muda ulienda. Ikiwa hajafika hata jioni, nilishangaa Hakimu anarudi akiwa na hasira vibaya mno. Macho na uso vilikuwa vimeiva haswa. Nikajua hapa kuna tatizo. Si nikainuka ili nimuulize kuna nini. Alo, niliwekwa kofi hilo hadi nikatokwa na damu puani. Nilipata mshtuko ambao sijawahi kupata maisha yangu yote. Yaani nimepigwa kofi, tena sio kupigwa tu, nimepigwa na hakimu. Nyie, nilisikuzimia.
Kwa sauti iliyojaa mshangao na kigumizi nikasema ya kwamba Hakim, umenipiga? Ya, nimekupiga. Na usiponijibu vizuri nitakupiga zaidi. Kauli yake iliwasha taa nyekundu kichwani. Nikajiuliza kuna nini, ila akili yangu ilishindwa kutambua nini kinaendelea. Kwa sauti ya upole kabisa nikamuuliza kwamba Hakim, nimekosea nini mpenzi wangu hadi uthubutu kunyanyua mkono wako kunipiga? Mpenzi? Huyu mwanamke ni shetani sana wewe. Aisha, yaani wewe unakunifanyia hivi mimi kweli? Aisha, una fake mapenzi kwangu ili uniingize kwenye mtego wenu wa kijinga, si ndio? Nilihisi mwili wote unaishiwa nguvu. Moyoni nikasema bas, nimeisha. Nasemaje? Nimeisha. Hakim kajua kweli? Mungu wangu, imekuwaje kwani? Kwa mshtuko niliopata nilishindwa hata kuuliza. Nikabaki nimeganda huku machozi yakinitoka. Moyo ulivunjika vipande vipande kuona naenda kumpoteza hakimu wangu. Hakimu kuona nimekaa kimya, alipata hasira na kuendelea kuuliza kwa nini nimefanya hivyo. Ina maana sikujali hata hisia zake. Sasa ongea yake iliniumiza zaidi, nikaona hapa hapana, hapa siwezi kupoteza kizembe. Sijui kajuaje, ila siwezi kukubali kosa. Huwezi amini, nilikataa katu katu kuwa sijui chochote. Na katika mabishano ndo nikajua kuwa Naomi, yani rafiki yake Angel, ndiye aliye mchoma rafiki yake. Hawa marafiki uchwala, I say, naomba wachinjwe kabisa. Yaani kulikuwa na sababu gani za yeye kuongea mambo yasiyomhusu? Na unajua kwa nini Naomi aliamua kumchoma Angel? Ni baada ya ile siku aliyokuja dada yake Angel na kusema Naomi kamwambia kila kitu. Kwa hiyo Angel alichukia na kuamua kumharibia kwa mpenzi wake, ambapo Naomi akachukia na kudai kuwa Angel kaenda mbali zaidi. Yaani kwa nini aharibu penzi lake ili hali yeye hajasema lolote kwa Hakimu? So binti akaliweka moyoni na mwisho wa siku akaona amharibie na yeye. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo msikilizaji. Basi bwana, nilichukia ila bado sasa nilikataa kata kata. Sasa wakati mabishano yakiendelea, akaja Angel. Kufika Hakimu akaachana na mimi na kuhamia kwake. I say, palikuwa patoshi. Hakimu alikuwa na hasira, tena hasira yenyewe sio ya kawaida. Nibaki natetemeka kwa hofu tu. Ila Angel hakuwa hata na hofu. Ndio kwanza alijibu kwa madharau. Na hakimu alipoona anajibiwa vibaya akamwambia kwamba Angel, nimekuvumilia kwa mengi, sio kwa sababu mimi ni mjinga, no, ila niliheshimu kiapo tulichoapa. Na mbali na kiapo sikuwa tayari kuona tunawapa watoto shida kwa kuachana kwetu. Ila kwa hili nathubutu kusema imeisha. Angel kusikia hivyo alicheka na kusema ya kwamba hunitaki. Hunitaki ama umelazimika kusema hivyo kwa sababu tu umeujua ukweli? Sikia Hakim, mimi najua yani huwezi kuniacha kwa ridhaa yako. Kwa sababu hiyo niliamua kufanya yote hayo ili tu niweze kuwa huru na wanaume wangu. Vizuri, sasa sikia. Si ulitaka uhuru? Haya, unaweza kuondoka. Maana kuanzia sasa mimi na wewe sio mke na mume tena. Poa, mimi nitaondoka, ila jua tu nahitaji haki yangu. Haki? Una haki gani wewe? Unajitoa fahamu? Hakim, tumeishi wote kwa miaka mingi. Na nikiwa kama mkeo nina haki ya kupata mali. Mali zipi hizo unazungumzia? Unauliza mali zipi? Hizo hizo unazojua wewe. Na nikukumbushe tu unatakiwa kunipa nusu ya mali zako. Na licha ya hilo bado utawajibika kwa mtoto. Hivi una kichaa? Nikupe nusu ya mali zangu kwa vigezo vipi yani? Umetafuta na mimi? Sikia, hupati hata shilingi 10, umesikia? Kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. And sorry, hautaondoka kama ulivyokuja, ila utaondoka na watoto wako. Alivyosema hivyo, Angel aliwaka na kuanza kutukana, huku sasa akidai hawezi kuondoka na watoto hadi apate haki yake. Naona alikuwa ajui kama tayari Hakimu alishajua mtoto sio wake. Kwa uchungu mkali, Hakimu alimsogelea Angel karibu. Unasema watoto watabaki hapa? Ina maana unataka kuendelea kunipumbaza kuwa mtoto ni wa kwangu ila hali sio wa kwangu, si ndio? Angel kusikia hivyo alitoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Akiuliza kwamba unasema D sio mwanao? Hakimu, hivyo na kichaa? Nakuuliza una kichaa? Eti nataka kuendelea kukupumbaza. Kaka, mtoto ni wako. Kwa hiyo lazima apate haki yake. Unajifanya una akili sana, si ndio? Sasa sikia. Ninajua uchafu wako wote. Na unajua nini? Nakuchukia sana. Angel, nakuchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Na nailaani siku niliyofungua mlango ukaingia kwenye maisha yangu. Na ilaani hiyo siku hadi naingia kabrini. Na naapa sitaka nikakusamehe. Yani siwezi nikakusamehe. Inaonekana umepewa taarifa zote, ila pole kwa hilo. Na bahati mbaya huwezi kurudi nyuma ukabadilisha. So punguza hasira na ukubali kuwa hiyo ndio hatima yako. Na hebu niwe tu mtu wa kukumbuka fadhila. Hakimu, wewe ni mwanaume, of course wewe ni mwanaume na nusu. Asante kwa upendo wa kubeba majukumu yaliyokuwa hayakuhusu bila hata kulalamika. Hakika unastahili pongezi. Ila katika yote ni kushauri tu, jifunze kutumia akili na sio hisia, la sivyo utakufa ukiwa bado kijana. Hii ni dunia, umesikia? Na wanaoishi ndani yake ni binadamu, sio malaika. Sawa eh? Zima taa hisia.
Washa akili. Kwa hiyo unamaanisha sikuwa na akili, si ndio? Ah, kiasi chake. Unajua ukitaka kupata jibu kamili, nenda sehemu waliokaa wanaume wenzako. Anza kueleza kisa chako kama vile yani unamzungumzia rafiki yako. Yaani anza mwanzo tulivyokutana hadi hapa, alafu usikie namna wanaume wenye akili zao timamu watakavyokujibu. Usikasirike, mimi sikutukani, najaribu tu kukuambia ukweli. Ili utakapoanza safari mpya basi uwe na akili. Maana kama ungetumia akili toka mwanzo ungeshajua kuwa mimi si mtu sahihi kwako. Ila nilihitaji tu urahisi wa maisha. Na nashukuru kwani miaka yote uliyokuwa na mimi umefanya nikaishi maisha ambayo sikuwahi kuota kwamba nitakuja kuyaishi. Na cha kusikitisha ni kwamba pamoja na raha ulizonipatia, pesa kipaumbele na mengine mengi, bado hukugusa moyo wangu. Ulitanguliza pesa ukafanya mambo mengi sana, lakini bado hukugusa moyo wangu. Yaani nilijaribu kujifunza kukupenda Hakimu, ila moyo wangu uligoma. Nikajilazimisha, lakini wapi? Mwisho nikaona yani ni kulazimisha maji kupanda mlima. Ili hali kuna njia yake na ipo. Tena inaonekana kabisa bila kupepesa macho. So nikamtafuta nimpendaye, na nilionyesha wazi kabisa kwamba moyo wangu haukuwa kwako, ila kwa ujinga wako tu wa kupuuza vitu uliona ni sawa. Haya, leo majibu yake umeona. Maneno ya Angel yalikuwa ni makali mno, msikilizaji. Hakimu aliumia kuliko kawaida. Mdomo ulikuwa ni mzito kuongea, akabaki anamwangalia huku machozi yakimtoka. Pamoja na kwamba hawakuwa sawa, ila hakuwahi kufikiria kama Angel anaweza kumtamkia maneno makali vile. Alimwangalia kwa macho yaliyojaa uchungu mkali na kukaa chini kama mzigo. Ese, najiona kama nipo kwenye ndoto. Kwa hiyo miaka yote ilikuwa inapotea angani. Angel, mapenzi, heshima na yote niliyokupa hajawahi kuwa kitu kwako. Ile kiu ya mtoto niliyokuwa nayo haukuona kama ni kitu cha thamani hata ukaenda kunipa mtoto wa mwanaume mwingine kwa kivuli cha kuwa ni wangu. Hukutaka kujali namna nilivyompokea mwanao kwa upendo na furaha. Hukuona wema wangu wala mapenzi yangu kwako zaidi, ukajiangalia wewe. Eti? Kwani Hakim, hivi ulitumwa kunipenda? Ulitumwa kunipenda ikiwa ilhali nikiwa ni mjamzito? No, right? Yeah, na mimi si nilikujuza kuwa nilikuwa na mimba. Yes, mimi nilikujuza, ila ukachagua mwenyewe, so mimi sina dhambi. Yote uliyofanya kwa kupenda mwenyewe na sio kwa kushikwa. Hukushikwa sikio na mtu. Na uzuri Mungu anajua kwamba mimi sikuwahi kukuroga ama kukuforce. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jilaumu tu mwenyewe baba. Sawa eh? Laumu moyo wako na sio mimi. Maana mimi nilifanya kitu cha maana kwa ajili yangu mwenyewe. Haya bibi, kazi yako imeishia hapa. Japo hajaenda the way nilivyotaka, ila sio mbaya, maana tukienda kwenye mkono wa sheria nina cha kuongea. Ila yeye hana. Ama utaenda kumchukua huyo Naomi aje kuwa shahidi wako? Je, ataaminika? Maana ushahidi wa mdomo na wa vitendo ni tofauti. Msikilizaji, ama kweli hakuna jema kwenye njia mbaya. Nilichagua kupita hii njia leo na mbulia maumivu na hukumu nzito moyoni. Mwanzo kabla ya Angel kuja nilikataa kuwa sihusiki, lakini baada ya yote aliyoongea Angel nimebaki sina la kujieleza. Maana nitaongea nini sasa Hakimu akanielewa? Jibu ni kwamba hakuna. Oh Mungu wangu. Yaani haya ndio matokeo ya matendo yangu sasa. Nilichoka na kufuta machozi bila hata kuongea neno. Nikageuka na kupiga hatua kutaka kwenda chumbani, nikachukua kila kilicho changu ili niondoke, ila ghafla nikasikia sauti ndani yangu inaniambia kwamba unafanya nini? Unawezaje kuondoka na kumwacha Hakimu katika hali hii? Sauti hiyo ilifanya nikasimama na kumwangalia alivyokuwa amekaa huku machozi yakimtoka bila kikomo. Kwa sauti ya chini nikasema ya kwamba hapana, siwezi kuondoka. Nitabaki hapa hata iweje. Basi nilipiga hatua taratibu hadi alipo, nikachuchumaa na kumshika begani na kwa sauti ya upole kabisa nikamuita. Kumuita hivyo aliinua uso akaniangalia kwa macho yenye hasira kali. Na bila kuongea akautoa mkono wangu begani kwake. Mimi sikutaka kuogopa, yani sikuogopa hasira yake. I'm sorry, najua nimekosea, ila kabla sijamaliza Angel alinikatisha kwa kuniita kwa ukali sana. Nilimwangalia kwa hasira nikasema kwamba na wewe hivi unataka nini? Si umeshafanikisha jambo lako bwana? Kusikia hivyo alicheka sana. Wewe mbona kama kuna kitu cha ukweli hapa eh? Aisha, siondoki humu ndani peke yangu eh? Nilikuleta mimi na utaondoka na mimi. Unaelewa? Hey, huyu naona anataka kuendelea kunivuruga akili yangu. Niliinuka pale nikamwambia kwamba sikia, kama ni kazi imeshaisha, kwa maana hiyo mimi na wewe hatuna ushirika tena. So ondoka, mimi nitabaki hapa. Naota ama sielewi. Hebu subiri, umempenda huyu?
Hivyo mjinga nini? Hebu acha masiala basi. Sawa eh? Kazi yako imeisha. Kwa hiyo unapaswa kuondoka. Alafu kingine, kama unahisi ukibakia hapo utapata mali, my friend, huyo atabaki mweupe kama ngozi yake ilivyo, sawa? Kwa hiyo naona kama tu usipoteze muda wako. Angel, nimesema siondoki kwenda kokote. Ndio, hata kama akibaki bila kitu, bado nitachagua kubaki naye. Unanielewa? Inaonekana uko serious. Okay, acha niseme tu sawa, unabaki haya. Unabaki hapa kama nani sasa? Au unataka kuniambia kwamba ndio ushaanza ushazama kwenye penzi? Haikuhusu. Ila jua tu ya kwamba mimi siendi kokote. Haya ni maamuzi yako. Sawa, baki alafu tuone utapata nini. Aliongea na kumalizana na kicheko cha dharau. Nilimwangalia na kumrudia Hakim nikamwambia kwamba tafadhali inuka. Niliongea sasa nikijaribu kumuinua pale chini. Ajabu, bila hata kuniangalia usoni, akaniambia kwamba nakupa dakika moja tu uwe tayari umeondoka hapa. Alivyosema hivyo, nilitaka kuanza kujitetea, lakini Angel akaniwahi na kumwambia kwamba jamani, sasa mwenzo kasema nataka kubaki na wewe. Yaani sasa kumtoa? Mwache abaki, usije kufa na upweke, maana hali yako sio nzuri. So unahitaji uwepo wa mtu pembeni yako. Aisha mwaya baki, sawa eh? Bakia mwaya. Maneno yake ilimchukiza Hakim. Haraka akainuka na kusema kwa sauti ya ukali, akasema kwamba naomba wote muondoke hapa haraka sana. Angel akajibu sawa na kuingia chumbani. Mimi si nikataka kumuomba msamaha na kuomba nipe nafasi walau nibaki naye, kwani hata nisikilizwe? Sikupewa nafasi hata kusikilizwa hata kidogo. Na alivyoona simuelewi akanishika mkuku mkuku na kunitoa nje. Akafuata nguo na kuja kunitupia. Haikupita dakika Angel naye akatolewa na kutupiwa mabegi nje. Hakujali wala hata hakuwa na wasiwasi. Aliinama akachukua mabegi yake na kuita usafiri. Ulipofika akapakia mabegi, akapanda kwenye gari. Kabla hawajaanza safari, akashusha kioo na kuniambia kwamba pesa yako nimeshakutumia. Asante kwa kukamilisha kazi yangu na tafadhali sana usifute picha zenu kwenye simu yako. Nitakuwa na kazi nazo. Alimaliza kuongea akapandisha kioo na kuondoka. Nikabaki mwenyewe huku sasa nikipambana kuomba nifunguliwe. Muda ulienda, jua likaniwakia. Tena lilinipiga kisawasawa ila bado sikufunguliwa. Nikaona ngoja niondoke tu maana hapa nitakaa kugonga we, sijui hata atafungua saa ngapi. Basi nijikokota taratibu na kwenda kituo cha bajaji, nikapanda na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Nikiwa njiani niliamua kumtafuta Rafael. Nikamweleza yaliyotokea na kumsihi aende nyumbani kwake akamwangalia, kwani si salama kukaa mwenyewe hasa akiwa katika hali ile. Sasa Rafael hakuwa na muda wa kuanza kuniuliza maswali, alikata simu na kwenda nyumbani kwa Hakim kama nilivyomuomba. Basi nilifika mimi nyumbani na kuishia kujikunyata tu kitandani. Majuto alikuwa ni mengi sana msikilizaji. Nililia na kuumia, ila yote hayo hayakufanya story badilike. Kwani tayari yameshatokea na siwezi kubadilisha. Zaidi tu nitabaki kuomba Mungu Hakim awe sawa, maana hali anayopitia ni ngumu na imejaa maumivu yasiyo na kifani. Basi bwana Rafael alifika kwa rafiki yake, akaongea naye na kujitahidi kumweka sawa, lakini kila aliloongea halikuzaa matunda. Muda wote Hakim alikuwa kimya huku machozi yakimtoka. Yalikuwa yanamtoka kama chemchemi ya maji. Moment nyingi akicheza na watoto zilijirudia kichwani mwake na kuzidi kuumiza moyo wake. Masaa alikata akiwa kimya kabisa, jambo ambalo lilimtisha Rafael na kuogopa kumwacha hata kwa sekunde chache. Kwa upande wa Angel, alikuwa busy kusherehekea uhuru, na alikuwa anasherehekea uhuru huo na nani? Na Evans. Walikuwa wanafurahi mno na kuanza kupanga mipango ya kupata mali kama walivyotaka. Na baada ya kupanga kila kitu walianza kuchukua hatua. Ikiwa bado Hakimu yuko kwenye maumivu makali, alianza kusumbuliwa. Sasa kitu ambacho kilikuja kufanyika baada ya Hakimu kupokea wito wa sheria, alikubali ya kwamba ndio alitoka nje ya ndoa, na cha kushangaza hakusema baya lolote la mke wake. Zaidi ya kukiri makosa yake ye mwenyewe. Na lilipokuja kwenye swala la mali alisema hana anachomiliki isipokuwa mali zote ni za babake mzazi. Na baba mtu pia akaitwa kuthibitisha hilo. Na bila wasiwasi alikubali kuwa ndio mali zote sio za Hakimu ila ni za kwake. Sasa fanya kama unamuona Angel msikilizaji. Binti alichanganyikiwa, nusu awe kichaa, eti mali ni za baba mkwe. Inawezekanaje yani, eh? Alichoka na kutamani mtoto wa pili angekuwa wa Hakimu kidogo, angekuwa anapata hata vijisenti. Lakini ndio hivyo, mtoto sio wa mumewe, kwa maana hiyo hamna kitu anachopata, si kwa mwanaume wala kwao na mwanaume. Aibu aliyoipata ilikuwa ni kubwa sana. Kibabe akajipa moyo kwa kuwa sasa walishaanzisha biashara kadhaa na huyo mpenzi wake, hivyo akaona zitawasogeza na kuwafanya walau waishi maisha ya kipato cha kati, jambo ambalo halikupokelewa vizuri na Evans, Kwani alimlaumu kwa kutokuwa makini katika mipango yake, na pia akamwambia pesa hizo ambazo wako nazo ni ndogo mno. Sasa Angel kwa upole akamwambia kwamba lakini mpenzi wangu, sio sababu ya wewe kunilaumu kwa sababu mimi sikuwa najua lolote. Afu kuhusu kipato tulicho nacho sio kidogo kama unavyosema. Jamaa akasema sio kidogo. Hivi yani wewe unaingiza milioni ngapi kwa mwezi? Na unaona inatutosha? Sikia Angel, tunahitaji pesa kutosha ili tuishi vizuri kama mwanzo. Kumbuka kuna watoto, kuna kodi na kuna majukumu mengine mengi tu. Sasa kwa kipato tunachopata unafikiri kitatosha? Angel akajibu, jamani, sasa tunapaswa kuhangaika ili tuishi vile tunataka jamani ama? Jamaa alimshangaa akasema, oh sawa, acha niseme tutapambana. Basi maongezi yao yaliishia hapo. Siku ikaisha na maisha mengine yakaendelea. Haya, tuje upande wangu sasa. Baada ya kuhangaika kuomba msamaha kwa Hakim bila mafanikio, siku hii niliamua kuachana na kila kitu na kuishi maisha yangu. Maana nimeomba msamaha sana na kujielezea vya kutosha, ila Hakim hajataka kunielewa hata kidogo. So cha msingi hapa ni maisha mengine yaendelee. Na hii itabaki kuwa historia. Japo moyo wangu unauma kumkosa Hakim, ila ndo nishakuwa fungu la kukosa. Basi bwana, baada ya kuamua hivyo nirudi kwenye mishe kama kawaida. Miezi miwili ikakata kwa amani kabisa. Kwa mbali moyo ukaanza kukubali hali halisi. Sasa bwana, baada ya hiyo miezi miwili kupita, siku hiyo bwana niliamka asubuhi tu tumbo linaniuma balaa. Mtoto wa kike nikajikaza nikihisi huenda ni tumbo la period. Lakini ngoma mpaka jioni inaendelea kuuma. Wazo likanijia nichemshe mizizi ili nione kama itanisaidia, ila roho ikagoma. Nikaona hebu ngoja niende hospitali. Kweli nikajikokota hadi hospitali. Kufika nikamuulizia dokta pale. Akaniuliza maswali kadhaa na baada ya kujibu akaniambia nipime mimba kwanza. Kuambiwa hivyo niligoma, nikamwambia kwamba hapana dokta, mimi siwezi kuwa mjamzito, maana kama nikupitiliza siku zangu kwangu ni jambo la kawaida. Huwa namaliza hata miezi miwili na wakati mwingine mitatu. Kwa hiyo mimi sina mimba na hisi tu itakuwa ni tatizo lingine. Niliposema hivyo daktari aliniambia kwamba nimsikilize na kufanya kama alivyonieleza. Maneno yake mimi sikuyakubali, ila nikaona haina haja ya kubishana, so nikafanya kama alivyosema. Bwana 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 bwana. Majibu yaliyokuja baada ya kufanya kipimo ni kwamba nina mimba tena ya miezi mitatu. Niseme tu nilichoka mwili hadi roho. Nina mimba? Nitamwambia nini Hakimu akanielewa? Satisi na mimi namdanganya kama alivyodanganywa na Angel. Mungu wangu. Aisee, ama kweli huu ni mtihani mzito. Habari zilikuwa ni za kufurahisha, ila kwangu zinifanya nikaishiwa pawa. Kinyonge nikarudisha kwato zangu nyumbani na kufika nijitupia kitandani. Niliwaza na kuwazua na mwisho nikaamua kuubeba msalaba wangu mwenyewe. Yes, niko tayari kuwa mama na baba kwa mwanangu. Wala sitamsumbua Hakimu kwa kitu chochote, kwa sababu najua fika hawezi kuniamini. So acha nipambane na hali yangu. Naamini Mungu atakuwa na mimi, hata hivyo siwezi kushindwa kumlea mwanangu. Nitapambana kwa hali na mali na kuhakikisha anapata mahitaji yake na anakuwa salama kwa kila hali. Mimi ni shujaa kama alivyo mama yangu. Kwa hiyo nitashinda tu. Nilijipa moyo na safari ya kulea ujauzito peke yangu ikaanza. Nyie, mimba kabla hujajua kuwa uko nayo unakuwa mzima. Wala huoni kuumwa wala kubagua chakula wezi. Ila kosa kujua tu, mama yangu. Hey. I say, mwenzio nilianza kuumwa kila itwapo leo. Sijasema kubagua vyakula na kisirani. Yaani ilikuwa ni hatari, lakini Mungu ni mwema, kwani pamoja na kuumwa na mengine mengi alinijalia nikajifungua salama salimini. Na kitu cha kumshukuru Mungu, alinipa watoto wawili wenye afya njema. Hakuishia hapo, akamfanya mwanangu wa kiume kuwa kopi na babake. Yaani kama nilimmeza Hakimu na kumtema, maana sio kwa mfanano ule. Mtoto nili handsome hadi linakera. Na natumaini kama Hakimu angemuona, walai angevimba, sio mchezo. Haya jamani, mzazi mie nilianza rasmi majukumu ya malezi. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, na hatimaye miaka ikakata. Wanangu walikuwa na tayari walianza elimu ya awali. Na kwa kipindi cha miaka yote hiyo sikuwahi kuongea wala kukutana na Hakimu wala Rafael. Na hata Buza yenyewe nilishahama na kwenda kukaa mbali kabisa. Yote hii sikutaka wanangu wakulie katika mazingira niliyokulia mimi. Nitamani wawe na maisha tofauti kabisa. Hata siku moja wakija kukutana baba yao asinilaumu na kuona nimewalea watoto wake vibaya. So nilihitaji kuwajengea misingi bora kimwili hata kiroho. Kwa upande wangu niliishi maisha yangu kama kawaida. Ukorofi sijaacha wala kazi zangu sijaacha. Nilihama Buza, lakini haikupita wiki bila kuonekana huko. Ila ndo nilienda mwenyewe huku sasa watoto wakibaki nyumbani. Basi bwana, harakati za maisha ziliendelea. Nakumbuka weekend moja niliamua kujitoa out ya kueleweka.
Maana mara zote nimekuwa busy na mikazi plus kulea. Na sio kwamba eti ninavyosema kuwa nimekuwa busy na kazi pamoja na kulea basi namaanisha miaka yote hii sijatoka, no. Kutoka huwa natoka, ila mara nyingi ni mtoko wa familia au marafiki. So leo hii nikaona ebu ngoja nitoke mwenyewe walau nikajipongeze kwa mengi niliyofanya na kushinda katika kipindi chote cha miaka 6. Basi nilijiandaa vizuri na kuingia kwenye IST yangu. Hivyo hivyo ulivyosikia IST yangu. Jamani, nimeshanunua gari. Inashangaza na kufikirisha Hata najua, ila usiumize kichwa. Mjini hapa mishimishi ni nyingi sana. Jamani, niliendesha kagari kangu hadi sehemu niliyotaka kufika, nikaingia maegesho na kupaki gari, kisha nikaenda kula raha. Mtoto wa kike kujiburudisha ni ibada jamani, au nakosea? Sikosei eh? Sawa basi bwana. Nilienjoy vya kutosha, moyo wangu ukapata furaha na nilivyotosheka nikajikusanya tayari kurudi nyumbani. Sasa kabla sijafika maegesho, nikasimamishwa na mkaka. Kumwangalia ni mali safi, yani kanyoka kuanzia juu hadi chini. Mtoto wa kike nikasema, mwanaume si ndio huyu bwana? Maana muonekano wake tu hauna vipengele, labda nije nacho mimi, ila yeye kanyoka. Jamani, ngoja nimsikilize huyu kiumbe nijue anataka nini. Basi mai wenu, baada ya kusimama, kaka yule alinisalimia na katika vizuri tu. Baada ya salamu nikaombwa mawasiliano. Mimi ni nani nikatae kutoa namba, hasa kwa mtu kama yule? Yaani chap chap kwa haraka nikatoa namba kisha tukaagana nikaondoka. Siku hiyo bwana ikapita, sijatafutwa, akaja kunitafuta kesho yake jioni. Na kwa kuwa ndo ulikuwa mwanzo, hatukuwa na story sana, zaidi tu ya salamu na kuulizana maswali kidogo kidogo ili kufahamiana vizuri. Siku hiyo bwana ikapita, kesho yake tena tukaongea, na siku baada ya kesho mdogo mdogo tu hivyo stories zikaanza nini kuongezeka, na kila mmoja akawa na kiu ya kumfahamu zaidi mwenzie. Hivyo mitoko ya hapa na pale ikawa mingi, miezi mitatu ikapita, bado tuko kishikaji tu. Na nakumbuka baada ya ukaribu wetu kukua, siku moja Martin aliomba niende naye kwenye moja ya event. Kwa kuwa sasa nilikuwa free, nikaona si mbaya. So nikaandaa nguo yangu fresh tu, na ilipofika muda nikajiweka vizuri, kisha nikaenda hadi sehemu tuliyokubaliana kutana. Unaweza kuuliza kwa nini asingekuja kunichukua nyumbani? Wewe unataka aje kunichukua nyumbani ili iweje? Apajue ninapoishi? Thubutu. Maisha ya leo ukutane na mtu miezi mitatu tu tayari umjulishe nyumbani. Ndugu yangu, unaweza kutekwa kama sio kukaribishwa wezi nyumbani kwako. Maana wahalifu wamepanda viwango sasa hivi. Wanakuja kama malaika. Ukijiingiza tu kwa box kizembe tu, unalambwa shwa. Basi tulikutana, nikaingia kwenye gari lake hadi huko anako gani ambako kunafanyika hiyo event. Basi ile kufika, kijana wa watu wakaegesha gari, tukashuka na kuanza kutembea kuelekea ndani ya ukumbi huku tukiwa tumeshikana mikono moja kwa moja hadi ndani. Sasa huko ndani kimbembe kilichokuja kuibuka baada ya kuingia ndani, tukaanza kusalimiana na watu, maana shughuli ilikuwa haijaanza. Sasa kwenye kusalimiana, si nikaambiwa twende ukamsalimie kakaangu. Mimi na bichwa langu nikasema sawa. Sasa si nipelekwa kuoneshwa huyo kaka mtu. Alo, nilitoa macho kama mtu aliyekabwa na mwiba wa samaki kooni. Mungu wangu. Yaani kwamba kaka yake ni Hakim ama au kuna kaka mwingine? Nibaki na shangaa na kumwangalia Martin usoni, naye akaniangalia kwa uso wa tabasamu na kumgeukia Hakimu ambaye macho yote yalikuwa kwangu. Kabla hata Martin hajafungua kinywa, hajaongea neno, nilihisi mate yamenikauka. Uoga nao kanivaa, joto la mwili nalo likapanda kwa kasi sana. Nikajikuta naanza kusweti kana kwamba nimekaa sehemu yenye joto kali. Hakimu ni kama alielewa hali yangu. Akasema kwamba vipi dogo, umemnyosha nini mwenzio, mbona na sweti kama amekunywa kitu kikali hivi vipi? Aliposema hivyo Martin aliniangalia kusema kwamba nahisi AC iko chini. By the way, huyu ni rafiki yangu anaitwa Asha na Aisha. Huyu ni rafiki wa kaka yangu anaitwa Hakim. Nilitabasamu kiongo na kweli sasa nikiwaza, je, Hakim anajifanya hanijui ama? Lakini haikuwa hivyo. Kwani baada ya Martin kutambulisha, Hakimu alisema kwamba namfahamu Aisha, habari yako? Aliongea kwa sasa akinyosha mkono na kutaka kunisalimia. Mimi sikuwa na kinyongo wala hata sitaki kuonyesha kama kuna labda kuna tofauti kati yetu. Nilimpa mkono kwa moyo mmoja. Hasa Martin alikuwa akituangalia kwa uso wenye maswali, na alipotaka kuuliza Hakimu akamwahi na kusema kwamba haina haja ya kuuliza. Usianze kuhangaika kwamba tunafahamiana vipi. Ni mmoja kati ya watu niliowahi kuwa nao karibu miaka kadhaa nyuma. Sasa Martin kuambiwa hivyo, alijibu sawa, na muda huo akaja Rafael kuniona akanichangamkia sana, tukapiga story kisha tukasogea na kukaa meza moja. Sasa wakati tumekaa, Martin alikuwa ananitreat kama mwanamke wake vile.
Yaani hakutaka nisumbuke na kitu chochote. Nikitaka hiki ananisogezea, mara aniulize uko sawa, mara vile. Kiufupi sikuwa comfortable kabisa. Tena ukitegemea nimekaa meza moja na Hakim, nikawa naona kama namkosea vile. Ila kwa upande wake hakuwa na muda kabisa na mimi, wala hakuonekana kujali yote aliyokuwa akiendelea. Rafael ndo muda wote alikuwa busy kutuangalia, huku moyoni akihisi huenda Hakim atashindwa kuvumilia. Lakini hadi event inaisha alionekana kuwa sawa kabisa. Niwe mkweli, nijisikia vibaya na kubaki najiuliza, ina maana chuki yake kwangu ni kubwa kiasi cha kusahau mapenzi yetu? Au hakuwahi kunipenda? Ila alinitumia tu kama kipoza uchungu kwa maumivu aliyokuwa akipata kutoka kwa Angel. Labda ndio maana imekuwa rahisi kwake kufuta penzi letu. Mawazo na maswali yalikuwa ni mengi kiasi cha kufanya usiku wangu kuwa mgumu. Nilishaachilia na kuishi maisha yangu, kwa nini nionane naye tena jamani? Usiku ulikuwa ni mrefu mno. Nilitamani kuiona asubuhi lakini haikuwa rahisi. Kidonda kilichopona kimetoneshwa na kurudi upya. Basi bwana, siku ilipita. Kesho yake asubuhi ilikuwa ni weekend, so nikaamka asubuhi na mapema na kuandaa nguo za watoto ambazo watavaa wiki nzima. Nilivyomaliza nikaandaa za kwangu na kuongea na binti yangu wa kazi, nikampatia ratiba wiki nzima, kisha nikaenda sokoni na kununua vyakula. Baada ya kumaliza mambo yote nikabaki nacheza na watoto. Upande wa pili kwa Hakim, Rafael alikuwa amemfuata nyumbani na baada ya salamu Rafael akamuuliza kwamba unaweza kuniambia unafikiria nini kuhusu Aisha? Swali lake lilifanya Hakimu akaacha alichokuwa anafanya na kumuuliza kwamba nafikiria nini kuhusu nini yani? Kwa nini fikiria ni? Bro, najua ulikuwa unampenda sana yule binti. So mnaweza kuendelea cause na uhakika hajachukuliwa bado. Kuendelea naye wapi? Rafael, unanijua nikisemaga hapana hakuna kugeuka nyuma. Simuhitaji Aisha wala mwanamke yote kwenye maisha yangu. Nadhani nimeeleweka. Alafu kingine, mwambie Martin kama anampenda amchukue. Mimi sina shida naye. Hakim, unajua kuna muda mwanangu unapaswa kuachia vitu vya nyuma na kuruhusu mambo mapya, eh? Huyu binti alikuomba msamaha sana na alikiri mara 1000 kuwa alikosa. So msamehe mwanangu na mambo mengine endelee. Maana utaendelea kuyabeba hata lini? Na je, utaishi maisha yote bila mwanamke mwanangu? Aisee, inaonekana hujanielewa kabisa. Rafael, nimekwambia sitaki mwanamke yote kwenye maisha yangu. Kama ni kuhusu Aisha, bro, sijamweka moyoni, niko huru. Na tafadhali sana, naomba leo iwe mwanzo na mwisho kumzungumzia mbele yangu. Ni miaka mingi imepita na tayari nilishafunga ukurasa. So please, usinirudishe nyuma kabisa na kuheshimu sana. Okay. So umeamua hivyo, sawa, na mimi sitamtaja. Vizuri. Basi bwana, kimya kilipita msikilizaji, na baada ya muda mfupi Rafael aliaga na kuondoka. Siku ikaisha na wiki nayo ikakata. Sasa katika hiyo wiki yote, yani hiyo wiki yote iliyokata, nilipunguza mawasiliano na Martin kwa 80%, kitu ambacho kilimpa maswali mengi. Na mara nyingi aliwaza kwa nini baada ya kutoka kwenye ile event nilibadilika, ili hali hakuna kitu kibaya alichokifanya. Sasa katika kuwaza akakumbuka namna ambavyo nilipoteza furaha mara tu nilivyomuona Hakim na namna Hakimu alivyomjibu kuwa tuliwahi kuwa karibu. Kichwani mwake akajiuliza, au niliwahi kuwa na mahusiano na Hakimu nini? Jambo hilo hakutaka kulilazia damu. Akamfuata Rafael na kumuuliza. Shida ikaja, Rafael akaficha ukweli na kumwambia hafahamu lolote na wala hajawahi kuona tukiwa karibu. Asa majibu hayo hayakumridhisha Martin, kwani Hakimu alisema tuliwahi kuwa karibu, na kama niliwahi kuwa karibu na Hakimu ni lazima Rafael afahamu, maana ndiye mtu pekee mwenye ukaribu sana na Hakimu. Na sio karibu tu, 70% ya vitu vya Hakimu Rafael anajua. Hivyo akaona hapa kuna namna, yaani kwa nini huyu aseme hivi na yule aseme vile. Sasa kilichofuata ni nini? Akafunga safari hadi kwa Hakimu. Kufika akakaribishwa na bila kupoteza muda akauliza kwamba bro, samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima nisamehe. Siku ile kwenye event ulisema uliwahi kuwa karibu na Aisha. Je, katika ukaribu wenu kuna chochote kilichotokea kati yenu? Na maisha ni labda mliwahi kuwa wapenzi? Basi kwa sauti kavu iliyojaa serious, Mwamba akajibu hapana. Kwa nini umeuliza? Nimeuliza tu hivyo kwa sababu kuna mabadiliko yasiyo ya kawaida. Mabadiliko? Yeah. Ni kawaida kwa wanawake kuwa na mabadiliko, so usiumize kichwa, mpe muda ama ongea naye, nina uhakika hakuna tatizo. Kwa hiyo hamkuwahi kuwa wapenzi? Kwa mara nyingine ndio, sikuwahi. Okay, asante na samahani kwa usumbufu. Karibu. Martin hakuwa na neno lingine, akaaga na kuondoka. Na baada ya kutoka pale akabaki na kazi ya ya kuniplease nirudi kama zamani, huku muda mwingine akiomba msamaha. Lakini pamoja na kushuka sikurudisha ule ukaribu. Na unaweza kuuliza kwa nini ghafla tu nakatisha urafiki na Martin. Jibu ni kwamba sitaki, kwa sababu najua kitakachofuata baada ya urafiki. Kitu hicho kwa 100% haitakuwa sahihi mimi kuwa na mahusiano na mtu wake wa karibu ili hali nina watoto naye. Na hata kama ningekuwa sina watoto bado nisingeweza. Kwa sababu kuna muda hasira zinaweza kukufanya au zinaweza kufanya mtu ukaona yani humpendi mtu, ila mara zitakapoisha ndio unagundua kuwa bado unampenda. So nikijipa moyo kuwa huenda Hakimu akawa bado ananipenda, naweza nikawa najikosea. Na kama ananipenda bila shaka ataanza kunisumbua na mimi najijua kutoka ndani ya moyo wangu kwamba sitaweza kujizuia mbele yake. Kwa maana hiyo nitamsababisha Martin maumivu yasiyo na maana. Kwa nini nitoke na watu walio karibu? Ha? Yaani kaka, ndugu, kwamba duniani hakuna wanaume wengine ama siwezi kukaa bila mpenzi? Jibu ni hapana. So kinachoweza kuepukika hapa kiepukike tu kabla mabaya na aibu haijafika. Kwa maana hiyo mimi na Martin ukaribu wetu umeishia hapo, no discussion. Swala la kukata mawasiliano Martin hakukubaliana nalo kabisa. Akaona anifuate kazini. Hata sijui alipajuaje, ila niishangaa tu mtu huyu hapa. Bila kuzunguka akaomba tuongee. Sijagombana naye zaidi ya kufanya maamuzi yangu, so sikuona kama nina sababu ya kumgomea ili hali tayari yuko kazini kwangu. Basi nilianza shughuli zangu pale, nikaenda sehemu, kufika akaagiza kinywaji na kuniambia niagize. Nikamwambia niko sawa na kukaa tayari kusikiliza sasa anataka kuongea nini. Na bila kupoteza muda akaniambia kwamba Aisha, samahani kwa kutumia muda wako, na kingine naomba samahani kama kuna kosa lolote ambalo nilikosea kiasi cha kufanya utake kuvunja urafiki wetu. Alivyosema hivyo nilikohoa kidogo, nikasema kwamba Martin, wewe kuwa na amani tu, wala hujanikosea wala kuna ubaya wowote juu yako, ila sitaki tu kuendeleza urafiki na wewe. Sasa kwa nini sasa? Sina sababu. Wewe mwongo bwana, huwezi kufanya maamuzi magumu hivi bila sababu. Lazima tu kutakuwa kuna kitu. Tafadhali nielezee basi. Martin, ipo sababu Aisha. Na niko tayari mimi kubeba jukumu lolote ama lawama, ila nijuze tu kwa nini. Basi mkazo alioweka ulinifanya nikawaza, je, nimwambie ukweli ama? Lakini nikimwambia ukweli nini kitafuata? Hapana, acha ishe hivi hivi tu. Niliwaza na kumwambia kwamba uko sahihi. Kuna kitu ambacho kipo ila si sahihi kukujuza, maana ni kitu binafsi, hivyo naomba samahani, lakini pia naomba uheshimu maamuzi yangu. Maneno yangu yalimuumiza na kumfanya anyong'onyee, na kipole sana akauliza kwamba hiyo sababu haiwezi kubadilika ama kufanyika lolote lile. Nikatikisa kichwa kuashiria hapana. Maskini alichoka na kuangalia chini kwa huzuni. Nijisikia vibaya. Taratibu nikainua mkono wangu na kumshika begani. Akauangalia mkono wangu na kuniangalia usoni, nikatabasamu na kumwambia kwamba ilikuwa bora sana kuwa na wewe, na nitakuwa mwongo ama mbaya nisiposema wewe ni moja ya watu bora niliowahi kukutana nao maishani mwangu, na nyakati zetu daima zitaishi. Asante na samahani pia, ni maombi yangu uwe salama na mwenye furaha. Nilivyosema hivyo, Martin aliutoa mkono wangu begani kwake na kuushika kwa mikono yote miwili, kisha akasema kwamba unajua kwamba nakupenda na nitamani kuishi maisha yangu yote na wewe. Ya, najua hilo, ila ya, ni sawa Aisha. Labda haikupangwa, ila mimi nitathamini kila dakika niliyotumia na wewe, na kumbukumbu za nyakati zetu daima zitaishi moyoni mwangu. Msikilizaji, nilikosa neno la kuongea na kubaki nikimwangalia tu. Akatabasamu kwa uchungu na kuniambia kwamba tafadhali kuwa salama kwa ajili yangu, na nitakapokumiss tafadhali mimi nitaomba tu nafasi ya kusikia sauti yako hata kwa sekunde moja tu. Si utapokea simu yangu? Nitabasamu nikasema ya, nitapokea. Jamaa akasema asante, uwe na maisha mema yenye furaha na baraka. Nikamwambia nawe pia. Basi taratibu aliniachia mkono wangu, nikainuka na kuondoka huku sasa nikimwacha na niangalia hadi nilipopotea machoni mwake. Nirudi kazini na kuendelea na majukumu yangu. Siku ikapita, kesho yake nayo ikapita, inayofuata nayo ikapita, na hatimaye wiki mbili zikakata. Nikiwa sijaongea na Martin wala sijaonana tena na Hakim wala kusikia habari zake, nikajua nimemalizana nao bila kujua Mungu alikuwa na mpango wake. Bwana, siku isiyo na jina, mwanangu wa kiume aliugua ghafla, akawa hoi kiasi cha kulazwa siku kadhaa.
Sasa wakati nikiwa na heka heka za kuuguza, nakumbuka siku hiyo nirudi nyumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo. Nilipomaliza nikaondoka, na kwa bahati mbaya nikasahau simu nyumbani. Kufika hospitali najikuta sina simu. Acha nivurugu kwa kuhisi huenda nimeiacha dukani. Maana nilivyokuwa nakuja nilisimama njiani na kuingia dukani kwa ajili ya kuchukua juisi ambayo mwanangu aliomba nimletee. So moja kwa moja nikahisi nimefanyaje? Nimesahau dukani. Mkuku mkuku nikarudi. Kufika kwenye duka, mwenye duka ananiambia kwamba hajaona simu. Nikawaza au niliacha nyumbani. Ila nikaona hapana, maana nakumbuka hata sikushuka nayo. Basi bwana, baada ya kuona nimeikosa niliamua kurudi hospitali. Ikabidi dada wa kazi arudi nyumbani. Sasa alipofika ndani tu akakuta simu ikiwa juu ya meza. Kubonyeza ikaonyesha kuna missed call nyingi tu. Sasa ikabidi amwache mtoto kwa jirani na kuanza safari kuniletea hospitali. Na wakati akiwa njiani Martin akapiga bwana. Binti naye kuona simu inaita akapokea na kumwambia kwamba samahani dada amesahau simu ndo nampelekea huko hospitali. Martin kusikia neno hospitali akauliza nani anaumwa? Binti akamueleza ni Kulwa ndo anaumwa. Sasa Martin alichofanya ni kuuliza niko hospitali ipi na niko chumba namba ngapi. Binti akatoa maelezo yote, simu ikakatwa muda huo huo, na kijana Martin akafungasha vitu vyake na kuanza safari kuja hospitali. Kufika aligonga na nikaruhusu aingie. Na mimi sikujua kama ni yeye ndo anayegonga. Na nilijua ni dada aliyeniletea simu. Nikahisi huenda kasahau kitu, lakini nikashangaa mlango unafunguliwa na Martin. Sikutegemea kama atakuwa pale. So kwa kiasi fulani hivi nilishtuka. Ila nikavunga na kumkaribisha. Basi alipokea ukaribisho na kumwangalia mtoto. I say, kitendo cha kumwangalia mtoto niliona sura yake inabadilika na kuniangalia mara mbili mbili, kisha akarudi tena kumwangalia mtoto. Na muda huo huo akaniuliza kwamba huyu ni mwanao. Nikajibu ndio kwa sauti ya chini tu, maana nilishaona tayari ameshajua mtoto ni wa Hakim, maana kwa namna wanavyofanana huwezi kuuliza. Bwana, baada ya kumjibu hivyo hakuamini, akauliza mara mbili mbili, bado nikamjibu ndio ni mwanangu. Naona alipata mshangao. Basi akauliza mtoto anaendeleaje na nini kinamsumbua. Basi nikamuuliza pale, na kwa msaada wake nikaweza kupata huduma ambayo nilikuwa nazungushwa kupewa. Na baada ya hayo yote alikaa na mimi hadi usiku kisha kaondoka. Uliza sasa alienda wapi? Huyu kijana kulala na dukuduku hawezi kabisa. Yaani baada ya kutoka hospitali moja kwa moja alienda kwa hakimu. Kufika pale hakimu akauliza kwamba dogo, vipi mbona usiku alafu unaonekana huko sawa, kuna shida gani? Bro, uko sahihi kabisa, siko sawa. Hakimu, unaweza kuniambia kwamba huyu ni nani? Aliuliza kwa sasa akimuonesha picha ya mwanangu, picha ambayo imepigwa bila hata mimi kujua. Hakimu kuulizwa vile, aliangalia ile picha mara moja na kujibu ya kwamba huyo ni mimi, lakini umepata wapi picha yangu? Na sikumbuki kama nimewahi kuwa na picha aina hiyo. Ukumbuki kwa sababu huyu sio wewe. Ha? Hakimu, nakumbuka mara mwisho nimekuja kuulizia kwamba umeshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Aisha. Unakumbuka ulinijibu nini? Nilisema hapana. Kwa nini unauliza na kunionyesha hii picha? Umesema una picha aina hii, na kwa macho yako kabisa inaonyesha kabisa hii picha si ya kamera za zamani, ila ni ya sasa. Hakimu, umemzalisha binti wa watu na kumtelekeza. Martin alivyosema hivyo, hakimu alishtuka na kumuuliza kwamba unaongea kitu gani wewe? Aisee, acha basi kunifanyia maigizo. Ulikuwa na mahusiano na Aisha na umemzalisha, alafu ukamtelekeza, alafu usivyo na haya unajiita mwanaume kamili. Hakimu, kweli hivi unajielewa kweli wewe? Ase bwana mdogo, chunga ulimi wako, umesikia? Na uongee na mimi kwa adabu. Asa naongea na wewe kwa adabu kivipi yani? Wewe unajua adabu wewe ama unaongea tu? Hakimu, mwanaume kamili hatupi damu yake hata siku na moja. Ila wewe umethibitisha kuwa huna ukamili wowote ule. Na nilikuwa najiuliza ni kwa nini ile siku tu ghafla tu Aisha alivyokuona tu alipoteza utulivu na kukosa amani. Kumbe ni shetani tu uliyecheza na maisha yake, si ndio? Alafu uko hapa kila siku unalaani na kusema na kuwasema vibaya wanawake, kumbe wewe ndio mshenzi wa tabia. Sasa sikiliza. Kuwa makini. Utaenda kuwajibika kwa wale watoto, utake usitake. Nadhani unanielewa. Na mimi sijali iwapo mimi nitatofautiana na wewe, maana mimi siwezi kulifumbia macho swala hili. Alafu kingine, nilikuheshimu sana kaka. Ila leo umenivunja moyo, yani umenivunja moyo kabisa na umeondoa heshima yote niliyokuwa nayo juu yako. Martin aliongea kwa hasira sana na kuondoka huku akimwacha hakimu akiwa amesimama katika butwaa kubwa. Maneno ya Martin yalimchanganya sana. Kumzalisha Aisha na kumtelekeza kivipi, lini na wapi? Hakimu alibaki kwenye wingu la mawazo sana. Mara kadhaa alimpigia simu Martin lakini hazikupokelewa.
Akamtafuta Rafael na kumueleza yote aliyosema Martin. Rafael akamwambia kwamba bro, usiku ni mrefu, kwa kuanza kupeana taarifa za kufikirisha namna hii, hebu lala alafu kesho asubuhi nitamkia hapo. Hakimu akasema acha masiala Rafael, mimi nitalalaje kwa hali hii? Rafael akasema sasa inakubidi ulale tu, maana akili ya Martin unaijua. Hapa huwezi kupokea simu na kusema kwamba eti tumfuate kwake ni ngumu sana, maana usiku ushakuwa mrefu. We lala tu. Basi hakimu alishiwa pozi na kukata simu. Maneno ya Martin pamoja na picha ya mtoto zilizunguka kwenye akili yake. Kumbukumbu za kipindi niko naye zikaanza kujirudia. Kiukweli usiku kwake ulikuwa ni mrefu sana, ila uliisha na asubuhi na mapema Rafael alifika na kumwambia kwamba niambie vizuri nikuelewe, maana jana nilihisi ni kama unanichanganya tu. Sasa kama nilivyokueleza, Martin alikuja na picha ya mtoto ambaye amefanana sana na mimi na kusema ni wa Aisha. Aisha na mtoto? Mimi hata sijui, ila Martin anadai ndio anaye na mimi ndio babu wa huyo mtoto. We hebu niambie, yani inawezekanaje Aisha awe na mtoto wako alafu akae kimya miaka yote hii? Tena mwanamke wa Uswahilini na huku akijua kabisa kuwa una pesa ndefu. Bro, haiwezekani bwana. Inaweza siwe ndio, ila ina maana Martin amekuwa kichaa hadi azungumze maneno kama yale. Na vipi kuhusu ile picha? Cause niliona kwa macho yangu na hana tofauti na picha zangu za utotoni. Unajua Hakimu mwanangu, hebu twende kwa Martin. Maana huyu tukisema hapa tuongee naye kwenye simu hatutaelewana. Na inawezekanaje? Au basi twende. Basi walitoka nje na kuingia kwenye gari. Safari ya kuelekea kwa Martin ikaanza. Dakika 50 zilitosha kuwafikisha nyumbani kwa Martin. Bahati nzuri walimkuta. So kitu cha kwanza mara tu walivyofika, Rafael alimuuliza kuhusu maneno aliyoongea jana. Je, yana ukweli ndani yake? Kwa sauti iliyojaa hasira akajibu ya kwamba ina maana mimi nimekuwa muongo, si ndio? Kwa nini wadanganyani? Ase Martin mdogo wangu, hakuna anayesema unadanganya. Ila najiuliza imekuwaje? Sasa unauliza imekuwaje? Bro, wewe unauliza mimi yani imekuwaje? Hebu kuwa serious basi. Mtu ulikuwa na mahusiano naye, alafu leo unaanza kujiuliza kwamba ilikuwaje? Ilikuwaje kiaje yani? Unajua nini? Mudi yangu yani mnaiona tayari sio nzuri. Kwa hiyo mnaweza kuondoka tu. Martin alivyosema hivyo, Rafael alimtuliza na kumwambia kwamba hatuko hapa kukuharibia mudi yako wala kufanya upumbavu, ila tumetaka uhakika wa maneno yako. Sasa unataka uhakika wa maneno yangu kivipi? Bro, nyinyi niliwauliza kuhusu Aisha mkakataa. Haya, hii ya leo imetokea wapi? Unajua nini, rafiki yako ana mambo ya kipumbavu sana. Maana haiwezekani ushindwe kuilinda damu yako. Bro, hata kama mwanamke ana madhaifu kiasi gani, ila inapokuja swala la mtoto, mwanaume anapaswa kuwajibika. Ila wewe ulifanya nini? Na usiseme eti kwamba kuna migogoro ama nini. Migogoro ni yenu, haihusiani na mtoto. Haya, niambie, ulimtelekeza, si ndio? Labda uliona sio hadhi yako, ama ulitaka kupita kwa sababu wakati ule ulikuwa umeoa. Ila niambie, unafaidika nini kuharibu maisha ya mtoto wa watu? Yaani hapo ulipo unapata faida gani? Ndugu wangu, mimi naona kama unanihukumu tu ile hali sina kosa lolote katika hili. Kwamba hauna kosa na maana kwamba ni ulikuwa sahihi kwa ulichokuwa unafanya. Na hata sasa uko sahihi, si ndio? Mimi mwenzio yani, haya sasa hivi hapa mwenzako huko kwa anakesha hospitali peke yake. Yaani kama vile alijitia mimba mwenyewe. Na wewe kwa raha zako kabisa uko hapa. Hakimu, huu sio wanaume kaka. Hatuko hivyo, na nikwambie tu umenikwaza sana. Na sio kwa sababu eti nampenda yule mwanamke, ila kwa sababu naelewa machungu anayopitia. Yaani naelewa sana machungu anayopitia mwanamke katika kulea watoto peke yake. Da. Jamaa aliongea na kukaa kwenye sofa. Hakimu na mwenzie waliangaliana. Rafael akamshika bega kumpa moyo na kukaa karibu na Martin. Kwa utulivu alimsii apunguze jazba ili kuelewana. Alifanikiwa. Kwa hiyo Martin aliwaeleza ya kuwa mimi nina mtoto na huyo mtoto ana 100% ni wa Hakimu. Hakimu hakutaka kupoteza muda, akaomba kujua niko wapi. Alivyotajiwa akataka kuondoka mwenyewe. Rafael akamwambia kwamba no, huwezi kwenda mwenyewe, tutaenda wote. Basi wakaingia kwenye gari na kuja hadi hospitali. Sasa wakati wanafika, nilikuwa natoka nje kwenda kutafuta chai ya mtoto. Nikakutana nao kwenye mlango mkubwa. Na kwa kuwa nilishajua Martin anaweza kuongea kuhusu mtoto wangu kufanana na kaka yake, nikajua hicho ndicho kilichowaleta. Na ni kweli, kwani macho ya Hakim yaliongea wazi. Bila kupoteza muda, Rafael aliniuliza hali yangu, nikajibu niko sawa, na nilivyojibu Akataka kuanza kuongea, Hakimu akamzuia na kupiga hatua kunisogelea. Kisha akaniuliza kwamba ni kweli kwamba una mtoto wangu? Alivyosema hivyo niliangalia saa na kumwambia kwamba pita korido hii hapo ya mkono wa kushoto alafu ingia chumba namba 5 na kuja. Niliongea hivyo na kuondoka. Wakaangaliana na kufanya kama nilivyowaambia. Wakaenda hadi chumba alichopo mtoto. Kufika, Hakimu alishika kitasa kutaka kufungua ila akawa anatetemeka mikono. Rafael akamshika bega na kumwambia kwa ishara kuwa fungua. Taratibu akafungua na kumuona mtoto akiwa anacheza game kwenye simu yangu. Miguu ilikuwa ni mizito kiasi cha kushindwa kunyanyua na kuishia kutembea kwa kuburuza tu. Sauti za mburuzo wa viatu ulifanya mtoto akainua uso kuangalia ni nani anatembea kwa kuburuza miguu. Kitendo cha mtoto kuinua uso kuangalia, Hakimu alisimama na kumwangalia mtoto sasa akihisi kama anaota. Mtoto aliyekuwa mbele yake ni kama yeye alivyokuwa mtoto. Yaani hajatofautiana na yeye hata kitu kimoja. Rafael kwa sauti iliyojaa mshangao akasema kwamba aisee, hii ni maajabu. Sasa Hakimu alisogea taratibu hadi kitandani, akanyosha mkono kumshika shavu na kwa sauti ya chini iliyojaa hisia akasema kwamba nina mtoto. Rafael akajibu, naye kaka, tena sio mtoto tu, ni kopi yako. Yaani hadi nahisi kama nakuona vile ulivyokuwa mdogo. Basi kwa furaha alimkumbatia kwa nguvu hadi mwanangu akakohoa kwa kukosa pumzi, maana sio kwa kumbato lile. Hakimu kuona mtoto anakohoa akamwachia kwa kusema ya kwamba sorry son, vipi unajisikiaje? Mtoto alijibu na kumsalimia. Muda huo sasa mlango ukafunguliwa, akaingia dada wa kazi akiwa kaongozana na Doto. Aisee, siku hii ilikuwa siku ya surprise kwa Hakimu, kwani Doto alivyoingia tu hakuwa na haja ya kuuliza kuwa huyu ni nani tena, kwani alifanana sana na mdogo wake. Furaha ilizidi akashindwa kucheka na kubaki akilia tu. Jamani, hii kitu iko kwa wenzetu wenye ngozi nyeupe. Yaani wao mwanaume kulia ni kitu cha kawaida kabisa, ila njoo kwetu. Huku unaambiwa mwanaume hutakiwi kulia, ila wenzetu wanayamwaga tu, tena bila hata wasiwasi. Basi Hakimu alilia akiwa ni kakumbatia watoto hadi wakabaki sasa wanaangalia tu na kujiuliza kwa ishara, huyu mbaba vipi, mbona analia hivyo? Basi bwana, nilitoka kuchukua chai na kukuta kidume anafanya kazi ya kufuta machozi tu. Alivyoniona sasa, alichomoka kama mshale na kuja kunikumbatia. Sijasahau ulivyonikataa, hivyo nikajitoa na kumpa chakula mwanangu, na baada ya kumpa chakula akaomba nafasi tuongee. Sikubisha, tukatoka mbele ya watoto na kwenda kwenye gari. Kufika ananiuliza kwamba niambie kwa nini umefanya hivi? Nimefanya nini? Yaani kwa nini hukuniambia kama ulikuwa na ujauzito, badala yake ukawaweka mbali watoto na mimi? Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa na kumuuliza kwamba unahisi nilipenda kukuficha? Sijui, lakini haukupaswa kuficha. Aisha, nilikuwa na haki ya kuwalea wanangu hata kabla hawajaja duniani. Ulikuwa tayari. Hakim, si wewe niliyekuwa nazunguka nyumbani kwako kila siku kama kichaa, yote tu kuomba msamaha. Je, ulinipatia nafasi ya kujielezea? Hapana, si ndio? Sasa ulitegemea mimi nikwambieje? Ili hali nilikesha usiku kucha kuomba msamaha ambao hukuona hata thamani yake. Naelewa Aisha, na najua unaelewa ni kiasi gani ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini pamoja na yote ulitakiwa kuniambia. Sasa ningekwambiaje Hakim, ili hali hukutaka hata kuiona sura yangu? Okay, tufanye nimekosa. Aya, nikuulize, je, kama ningekwambia kuwa nina ujauzito ungeniamini? Haijalishi Aisha, ni heri ungesema. Haya bwana, maana naona unaelekea kunitibua tu. Aya, naambia umeleta hapa unataka nini? Niliuliza kwa sasa nikiwa nimeweka uso wa mbuzi balaa. Hakimu alikuwa mpole na kuanza kuomba msamaha. Haina maana kwa sasa, na kwa sababu pia umeshajua kuwa nina watoto wako, nitaache wewe baba kwao, ila kuhusu mimi hapana, siko tayari kuwa na wewe. Unanichukia? Mimi kukuchukia wewe no. Kwa nini nikuchukie? Sikia, toka mwanzo hukunitaka na hata hii juzi tu hukuonesha kunitaka zaidi ya chuki. Sasa kwa nini ghafla tu nitake? Kwa sababu ya watoto ndo wanafanya unitake? No, tunaweza kuwa wazazi tu bila mapenzi. Hata hivyo mimi ni malaya nisiye na hadhi ya kuwa na wewe. Si unakumbuka ulisema hivyo au umesahau? Aisha, tafadhali. Haina haja. Malaya ataishia tu kuwa malaya na ataishi na malaya wenzie. Wewe kuwa baba tu, hiyo inakutosha. Kuhusu mimi, wewe niache tu kama nilivyo. Alafu nikushauri, malaya sio wa kuaminika. Kwa hiyo ingekuwa vyema kama utaenda kufanya DNA ili upate uhakika kuwa ni damu yako kweli.
Sije akajirudi yale ya Angel ukaja kunilaani, sawa? Niliongea nikiwa mkavu sana msikilizaji. Baada ya hapo nilishuka. I say, huu ni muda wangu, yani tunatesa kwa zamu. Mwanzo si alinyanyasa, sasa leo ni yeye. Watoto watawapata, ila mimi acha nimvuruge kichwa kwanza. Na nataka penzi lianze kama halikuwahi kuwepo. Yani anifukuzie kama vile yani ndo ananitaka. Na hii itanifanya nijue kwamba tunarudiana kwa mapenzi au malezi ya watoto. Maana unaweza kuhisi mtu anakupenda kumbe yuko na wewe kwa ajili ya watoto tu. Mimi hao mambo siyataki. Kwa maana hiyo kama ananitaka atanipambania tu. Basi watu tutabakia wazazi. Uso muda wa kwanza kuendeshwa na hisia. Basi bwana, tuliendelea kumuuguza mtoto wiki kadhaa mbele akawa sawa. Kazi kabaki kwa baba mtu kutafuta namna ya kuniconvince nimkubali. Aise, mimi ndo kwanza nilikuwa niko busy na maisha yangu. Na katika kipindi hicho sikuficha tabia yangu hata moja, kwa sababu alitakiwa kunijua nje na ndani. Yaani ajue kabisa Aisha mie Uswahili uko kwenye damu. Kunengua, kuchamba na mengine mengi tu, yote alipaswa kujua kwa upana. Naona alikuwa serious, kwani pamoja na kuonyesha tabia nyingi ambazo hakuwahi kuzijua, ila bado alionyesha kunijali. Nami bado niliendelea kumkazia hadi mwaka ukaisha, yumo tu. Naona siku hiyo bwana alikaa akaona huyu mwanamke analetea ujinga. Sasa alichokifanya, akampanga msichana wa kazi ambaye alikuwa kule kwake na watoto. Msichana wa kazi akanipigia simu saa 3 na madakika yake, akaniambia kwamba mtoto anaumwa sana na akampigia baba yao hapatikani. Mzazi mie tumbo joto. Haya haya, nikachukua funguo na kuingia kwenye gari huyo, nikakiwasha hadi nyumbani. Kufika pale nikapaki gari haraka haraka na kushuka. Kwa jinsi nilivyovurugwa, nilifika na kufungua mlango kama kichaa. Hapo ni giza tu. Acha nianze kuita. Ajabu, kulikuwa kimya. Nikahisi au ameshaenda hospitali nini? Nikaona hapana, hebu ngoja nikamuulize mlinzi. Si nikageuka ili nitoke nje. Mara taa zikawaka bwana mwa. Namuona Hakimu amesimama mbele yangu. Sikuwa na muda wa kuangalia kama alikuwa amevaa mtoko wa kuomba moyo wa binti wa mama mkwe ama nini. Nilichowaza ni watoto tu. Hivyo nikamuuliza kwamba una taarifa mtoto anaumwa na wako wapi? Niliongea kwa kupaniki sana, ila kwa utulivu akaniambia kwamba geuka nyuma. Si nikageuka. Nilishangaa kuona maua yamemwagwa kuelekea chumbani. Taratibu nimgeukia na kumuuliza kwamba ndo nini hiki? Hakujibu, badala yake alinishika mkono na kunipeleka chumbani. Kufika huko nikaona kumepambwa sio poa. Na licha ya kupambwa, mezani kulikuwa kuna msosi ninaopenda, huku chupa iliyojaa kinywaji cha kusisimua ikiwa inang'aa mng'ao wa kuvutia. Nilimeza mate kwa hamu sana, nikamuuliza kwamba watoto wako wapi? Akaniambia kwamba wako kwa bibi yao. Kwa hiyo umeniita hapa? Sikumaliza, tayari nilishavutwa na kutulizwa kifuani. Miaka mingi sijavutwa namna hii jamani. Hadi mwili ulishtuka na kuhisi labda uko sehemu tofauti. Na mbona kama leo nimepaniwa kuchinjwa? Nitatoboa kweli hapa? Basi niliwaza, na muda huo sasa mzee baba akaanza kushusha nondo. Natamani ningesema alivyokuwa anaongea, ila nitawatesa walioko single. Kwa hiyo acha niwe tu na huruma kwenye hilo. Basi bwana, niliambiwa maneno matamu, nikachombezwa vya kutosha, nikajifanya napangua mapigo, ila mwisho wa siku kipande cha mkate kikaangukia kwenye kikombe cha chai. Kazi yangu ikaishia hapo. Kuku nikanyonyolewa vizuri tu na kubanikwa bila huruma. Mwisho nikapikwa rosti. Huyu mpuuzi hana utu kabisa. Aliniteka mazima, nikawa sina kauli mbele yake. Haya, nimerudi penzini jamani. Wenzenu hapa tunaanza mapenzi baada ya kuzaa. Sasa sijui hii tunaihitaje, ila ndo hivyo tunapendana sana na hatuachani. Basi maizangu baada ya penzi kurudi, tulianza kuishi rasmi kama mke na mume, ambapo mwanzo tulifunga ndoa serikali, ila kwa baadaye tukaja kufunga ile yenyewe kabisa. Na wakati huo sasa nilikuwa tayari na mtoto wa tatu ambaye naye alikuwa kopi ya baba yake. Hii naona Mungu anaamua kufanya hivi ili mume wangu asipate mawazo ya kukumbuka ya nyuma na kuhisi kupigwa na kitu kizito tena. Kwa hiyo anaamua kunipa watoto wanaofanana na baba yao. Ila inauma jamani, kwenda chumba cha mashuka ya kijani alafu nakuta watoto wote wanafanana na baba au ndugu zao. Mimi mama nabakia kama ni hivyo. Sio nzuri jamani. Basi maisha yetu yaliendelea vizuri kabisa.
Mke wa mume mmoja wa ndoa takatifu, kwa neema ya Mungu nailinda nyumba yangu na kuhakikisha amani inatawala. Japo mara moja moja huwa natibua ili tu tupate kauchachu kidogo, maana sio kila siku tamu tu tamu tu. Mara moja moja inatakiwa iwe chachu kama si ya kuasha. Hey, nilitaka kuondoka bila kuwapa taarifa ya bibia wa kuitwa Angel, maana najua wengi mtakuwa mnatamani sana kusikia ilikuwaje. Na sijui ningekuwa nimefanya nini jamani. Jamani, Angel ni kichaa, yuko huko dampo anacheza na uchafu. Kilimkuta nini? Miaka ile baada ya kuachana na Hakim, waliendelea na maisha kama kawaida. Mungu akaja saidia, biashara zao zikakua. Wakanunua kiwanja na kujenga mjengo mkubwa. Maduka yakaongezeka na pesa zikaongezeka, wakaanza kuishi maisha ya ndoto zao. Sasa wakati wakiwa bize kuishi, yani wakiwa bize kuishi maisha ya ndoto zao, Evans alikuja kukutana na mdada wa Kenya huko. Bidada yule alitokea kumteka sana kijana. Akawa hasikii, yani hasikii lolote. Bibie Angel akaanza kuonyeshwa joto la jiwe. Mwanaume akawa mbogo, ni mwendo wa vipigo kwa kwenda mbele. Na kwa kuwa bibie Angel alikuwa anampenda jamaa, yani ile ni feunizike, akawaga anavumilia, huku sasa akitangatanga kwa wachungaji ili waombee ndoa yake, kwani alihisi mmewe karogwa na sio akili yake. Lakini naona karma ilikuwa ikimtafuna, kwani pamoja na kuhangaika lakini hakufanikiwa. Zaidi akaambulia kufukuzwa kama mbwa. Kidume akamvuta Victoria na kuanza kuishi wote kwenye nyumba ambayo walijenga Angel na Evans. Sasa jambo hilo Angel hakutaka kubali. Yaani mali walizopambania pamoja ziliwe na mwanamke mwingine, hapana. Kwa hiyo akaanza kupambana kwenye sheria. Wote kilichokuja kutokea, Bibi Victoria alimwambia Evans, huu ni mtoto mdogo sana kwetu, wala situvuruge akili yetu. Kwa hiyo tufanye nini? Tumwendee kwa mtaalamu. Kweli kijana akapokea hoja. Angel akaendewa kwa wazee wazee wazee, pulizo moja tu akili zikaruka. Sasa jamaa kuona hivyo akafurahi sana na kuendelea kula life na mwanamke wake. Na muda huo watoto tayari alishaenda kuwabwaga huko kijijini kwa kina Angel. Na hadi sasa wako huko, hajui kula yao wala sabuni wala nini, hajali kwa sababu watoto walipelekwa kijijini kwa kina Angel. So hiyo ndio hatima bibi Angel. Saizi uko zake bize kumaliza mitaa na madampo. Ile nyasha ipo tena, wala ufahamu haupo tena. Na kuhusu ndugu zangu, bado kila mmoja anaishi kivyake, siwatafuti wala hawanitafuti, na maisha yanaendelea mbele. Na hadi kufikia hapa mimi sina la ziada jamani. Ni kushukuru tu wewe uliyekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mungu akubariki jamani, leo na hata milele. Kwa lolote lile, basi niambie kwenye comment kitu gani kilichokuvutia sana kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tumefika hapa mwisho. Mtayarishaji ni Rita Story, niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.